Nao wakazi wa kaunti ya Samburu pia wametoa hisia mseto kuhusu uteuzi wa baraza la mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza. Hebu tusikize maoni yao.
Appointments za jana vile Ruto ameteua hao mawaziri, kulingana vile watu wanasema, hata mimi nakubali is a smart politician, although mimi sikuwa kwa mrengo yake, nilikuwa Azimio, lakini nafurahia vile amefanya regional balancing. Although sisi hapa Samburu hatujapata matunda vile tulikuwa tunatarajia, lakini we are waiting, tunafikiria wakati anachagua ma PSs atatuangalia. Kutenda kazi hapo ndio sasa, hapo ndio kizungumkuti. Tunataka naye parliament isiwe ni kama rubber stamp ama conveyor belt, watu waangaliwe vizuri na utendaji wao wa kazi, isiwe sasa executive ndio inalala na parliament.
Sisi kama Samburu hatujapata anything, so ni kama we are very marginalized group. So hakufanya kitu, alifanya kitu ambaye ilikuwa ni mzuri sana kwake, lakini among the other groups hatukupata. Kwa hivyo sisi wote tuko chini, and especially ukiangalia in Samburu Mara town, everything is terrible hapa kwa sababu tuko marginalized group.
Kuna maeneo kama hapa Samburu ambayo hatujaipata hata minister tangu independence. So kitu ambayo ninashangaa ni kwamba hata hajatupea hata mtu mmoja, lakini sijui kama atatupea PS ama nini ingine. Lakini kitu ninafurahia sana ni kwamba alizingatia kwamba 50 50 50 ama gender rule. Hiyo kitu ninashukuru sana.
Yale ambayo alikuwa akisema katika kampeni zake, tunaona mengi yake anaenda akiweza kuyatimiza. Tunaona kwamba ameweza kuweka wanawake wengi pale kama mawaziri, na hatujaiona hivi katika zile serikali zote zimepita. Hii ndio serikali ya kwanza kuwa na wale wanawake wengi katika CS, na watu tungewatakia kila la heri na wakaweze kuhudumia wananchi.
Na mbali na hisia hizo za wakazi.